Mwanamke mwenye hekima hawezi kufanya mambo haya matano katika mfumo wa maisha yake. Ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba mwanamke yeyote ambaye ana hekima hawezi kufanya haya mambo ambayo nitaweza kuyataja. Jambo la kwanza kabisa, hawezi kudeti na mwanaume zaidi ya mmoja. Mwanamke yeyote mwenye hekima huwa anajiheshimu. Kwa hiyo mwanamke yeyote hawezi kudeti na mwanaume zaidi ya mmoja kama ana hekima. Jambo la pili, mwanamke anayejiheshimu hawezi kununuliwa na mwanaume kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo linathibitisha kwamba huyo mwanamke ana hekima. Na pia mwanamke mwenye hekima hawezi kuingia kwenye mahusiano ya by by time, yaani anaingia kwenye mahusiano eti kwamba anajua kabisa kwamba huyu mwanaume atamwacha. Hawezi kufanya hilo jambo. Mwanamke mwenye hekima hawezi kuvaa nguo ambazo zinaonyesha utupu wake au uchi wake. Na pia mwanamke mwenye hekima hawezi kutengeneza content za kutamanisha wanaume au kujiuza. Mwanamke yote mwenye hekima hawezi kufanya hilo jambo. Na pia nikumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kuingia kwenye mahusiano sahihi, hakikisha unapata hiki kitabu. Sio kila mwanamke au sio kila mwanaume unayemwona anafaa kuingia kwenye mahusiano sahihi. Hakikisha unapata hiki kitabu ili uweze kufahamu namna ya kuweza kumtambua mwanamke sahihi ambaye anafaa kuingia kwenye mahusiano sahihi na namna ili uweze kutunza mahusiano yako yawe sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini kumbuka hiki kitabu kinauzwa shilingi 15,000, lakini kwa soft copy utakipata kwa shilingi 10,000. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.